بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu kwa kitabu cha Sharh Usul Thalatha, na leo tunaangalia katika kauli yake Sheikh aliposema muallifu alkitabu Usul Thalatha, wa tu'minu bilqadar, na unatakiwa uamini qadar kama tulivyosema katika imani sita tu ya moja ya mwisho ile watu'minu bilqadari khairihi wa sharrihi. Kwa hiyo anasema kauluhu watu'minu bilqadar, kauli yake aliposema watu'minu bilqadar, na uamini qadar, anasema alqadar bifathi ad-dal ay taqdiru llahi ta'ala ala alkainati, yani ukadiriaji wa Allah tabaraka taala juu ya ulimwengu, ya vilivyokuwepo katika ulimwengu mbinguni na ardhini, hasba ma sabaqa bihi ilmuhu, kwa kiasi vile ambavyo ilivyotangulia ilmu yake Allah kuvijua vitu hivyo. Waktadhatuhu hikmatuhu, na ikapelekea kufanya kuwa vile hikima yake. Kwa hiyo ikakadiria makadirio yale ambayo hikima yake Allah impelekea kwa vile, ndio akakadiria kwa vile vile na ujuzi wake ambao umetangulia katika jambo lile. Hii ndo maana ya qadar, maana kama makadirio ya Allah alokadiria juu ya kainati, vitu vilivyopo katika dunia hii mpaka mbinguni na ardhini, vyote hasba ma sabaqa bihi ilmuhu, kwa kiasi ambao vile ilmu yake mwenye Allah ishatangulia kukijua kitu kile. Waktadhat, na ikapelekea hayo hikmatuhu, hikma yake Allah tabaraka taala kufanya hivyo. Kwa hiyo amekadiria kwa namna hiyo. Anasema wal iman bil qadar yatadhammanu arba'ata umur, na kuamini qadari kuna kusanya mambo manne. Mambo manne mtu akiwa nayo ndo atakuwa ameamini qadari. Al-awwal, la mwanzo, al-imanu bi anna Allah ta'ala, kujua kwamba hakika Allah ta'ala alima bikulli shay'in jumlatan wa tafsila, kwamba amekijua kila kitu, yeye anakijua kiujumla wake na tafsili yake, maana kiujumla kipamoja na upambanuzi wake, kile kitu yenyewe kukipambanua kiko namna gani, hali gani, yeye anajua. Azalan wa abadan, yani itokea hapo zamani na milele, yeye anajua hivyo. Sawaun kana dhalika mimma yataallaqu biaf'alihi, sawa sawa kikiwa hicho kile kitu ambacho kinachoambatana na afali zake Allah, yani mambo yake anayofanya mwenyewe, ufanyaji wake Allah, au biafali ibadihi, au kwa vile vinavyofanya na waja wake, lakini yeye kisha tayari ameshavijua zamani kwamba hili jambo litatokea na liko namna hii, anajua yeye. Athani, ya pili, alimanu, kuamini bi anna Allaha kataba dhalika fi lawhi lmahfudh, kujua kwamba Allah kuamini kwamba Allah ameandika hayo katika lawhi lmahfudh. Fi hadhaini lamraini, katika mambo mawili haya, yani kuamini kwamba Allah yeye amejua vitu hivi kwa ujumla na tafsila, tena kuanzia hapo zamani mpaka milele milele, min al-azali azalan wa abadan, yani maisha yote kuanzia mpaka mwisho wake, yani mpaka milele. Yeye Allah anavijua vitu hivyo, sio mwisho make milele kabisa, yeye anavijua hivyo. Tukasema sawa sawa hayo katika naombatana katika vitendo vyake mwenyewe Allah afanya ibada. Kwa hiyo la pili anasema kuamini kwamba Allah ameviandika hii fi lawhil mahfudh. Na katika jambo haya mawili haya, yaqulu Allah Ta'ala, anasema Allah Ta'ala, alam ta'lamu anna Allah, je, hujui kwamba Allah ya'lamu ma fi samawati wal ardh, anayejua aliyopo mbinguni na ardhini. Inna dhalika fi kitabin, hakika hayo yote hayo yapo katika kitabu. Inna dhalika ala Allahi yasir, hakika hayo juu ya Allah ni mepesi sana kuyahifadhi, kuyajua yote ni mepesi sana tena. Surat Al-Hajj aya 70. Pia fi sahihi Muslim, katika sahihi Muslim, an Abdullah ibn Amr ibn al-Asi, kutoka Abdullah ibn Amr ibn al-Asi radhiyallahu anhuma, Allah mwenye radhi na baba yake, qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema, Kataba Allahu maqadira alkhalaiq, ameandika Allah makadirio ya viumbe, kabla an yakhluqa as-samawati wal ardh, kabla ya kuumba mbingu na ardhi, bi 50,000 sana, kwa miaka 50,000. Yani kakadiria makadirio ya viumbe Allah kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Hii hadithi akhrajahu Muslim, ameisimulia Imam Muslim katika rakamu 2653. Kwa hiyo mtu anatakiwa aamini hivyo. Athalitha, ya tatu, jambo la tatu ambalo linakusanya naye kuamini qadari, al-imanu bi anna jamia alkainati, kuamini kwamba vyote vinavyo kuwa hivi, la takunu illa bimashiati llahi taala, haviwi isipokuwa kwa kutaka kwake Allah tabaraka wa taala ndio vinakuwa, haviwezi kuwa tu wenyewe hivi. Sawaan kanat mimma yataallaqu bifi'lihi, sawa sawa ikiwa vilivyo vitu vinaambatana ufanyaji wake Allah yeye mwenyewe, au bifi'li, au mimma yataallaqu bifi'li makhluqin, au katika yale mambo ambayo yanaambatana kwa vitendo vya viumbe, wanafanya viumbe, lakini Allah vinakuwa kwa Allah kishataka viwe tu, kama asingetaka yeye hawezi kuwa. Qala Allahu ta'ala, Allah amesema, fi ma yataallaqu bifi'lihi, kwa yale ambayo yanaoambatana na ufanyaji wake yeye mwenyewe Allah. Allah amesema, wa rabbuka yakhluqu ma yashaa wa yakhtar, na Mola wako anaumba anavyotaka na anachagua mwenyewe anavyotaka. Surat Al-Qasas aya 68 hii. Waqala, na amesema vile vile, wayafalu Allahu ma yashau, na Allah anafanya anayoyataka yeye mwenyewe ndio anafanya. Surat Ibrahimu hiyo aya 27. Waqala, na amesema Allah vile vile, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yashau, yeye ndiyo ambaye anakutieni sura nyinyi katika matumbo ya mama zenu vile ambavyo yeye Allah anataka, ndio anakutieni matumbo hivyo, sura anakutieni sura anazotaka mwenyewe. Ali Imran hii aya ya 6. Waqala ta'ala, na pia amesema Allah ta'ala, fima yataallaqu bifi'li almakhluqin, katika mambo ambayo yanaambatana na kufua ufanyaji wa viumbe, wanaofanya viumbe manake. Amesema Allah, walau shaa Allahu lasallatakum alaykum walau shaa Allahu, na lau angetaka Allah, lasallatahum alaykum falaqatalukum, angewasalitisha juu yenu nyinyi wakakupigeni wakakuueni. Kwa hiyo wale ndio wanaopiga, lakini Allah vile anafanya yeye mwenyewe anataka, ndio anaweza kufanya wale. Kama hataki yeye hawezi kufanya wale anafanya. Surati Nisai aya ya 90. Waqala, na vile vile amesema, walau shaa Allah rabbuka, na lau angetaka Mola wako, ma faaluhu, wasingefanya hawa wanayofanya haya. Kwa hiyo akasema fadharuhum, basi waache wao, ma yaftaruna, na yale ambayo wao wanayazusha na kuyazua. Surat Al-An'am aya 116. Arabiu, jambo la nne ambalo linakusanywa na kuamini qadar, yani mpaka wewe ukiwa nayo haya ndio unakuwa umeamini qadar kikweli, bi anna jamia alkainati almakhluqatun lillahi ta'ala, kwamba vitu vyote vilivyokuwepo hivi, yani vitu vyote vilivyokuwepo hivi, basi ni vyote hivyo ni vya viumbe vya Allah, kaviumba mwenyewe Allah ta'ala, bidhawatiha, kwa udhati wake hivyo vitu kaviumba yeye mwenyewe, wasifatiha, na sifa zake zile vitu Allah ndo alivyoviumba vile, wa harakatiha, na kule taharaku zake, kutikisika kwake na ufanyaji wake mwenyewe Allah ndio aliyoumba vyote hivyo. Qala ta'ala, qala Allah ta'ala, amesema Allah ta'ala, Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah yeye ndiye muumba wa kila kitu, wa huwa ala kulli shay'in wakil, na yeye Allah juu ya kila kitu ndiyo wakili. Surati Zumar aya ya 62. Waqala, na amesema vile vile Allah ta'ala, wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, naye Allah ameumba kila kitu na akakikadiria kitu kile makadirio yake, vile ambavyo yeye anataka kiwe ndio kakadiria makadirio yake. Al-Furqan hiyo aya ya pili. Waqala an nabii llahi Ibrahim, na amesema vile vile kuhusu mtume wake Ibrahim alayhi salatu wassalam, annahu qala liqaumihi, kwamba hakika yake amesema kuambia watu wake, wallahu khalaqakum wama ta'budun, na Allah amekuumbeni, wama ta'maluna, si ta'budun. Wallahu khalaqakum, na Allah amekuumbeni nyinyi, wama ta'maluna, na yale ambayo nyinyi mnayafanya, basi Allah ndio aliyeumba.
Hata kama unaweka wafanya kwa mkono wako, kwa ujuzi wako, lakini Allah ndiye aliyoyaumba, maana yeye ndio kayafanya yawe. Ndio anakuambia Allah, wallahu khalaqakum wama ta'malun, na Allah amekuumbeni nyinyi na yale ambayo nyinyi mnayafanya, kayaumba yeye vile vile hayo. Surati Safati hiyo aya 96. Anasema wal imanu bil qadar, na kuamini mqadari, ala ma wasafna, kwa hivi tulivyosifia, mtu anatakiwa amini katika hali kama hizi, kama haya mambo manne ambayo tumeyataja, anatakiwa amini kinamna hiyo. La yunafi an yakuna lilabdi mashia, hayakanushi haya kwamba kwa mja ana matakwa yake yeye mwenyewe, fi afalihi, katika vitendo vyake, kwamba anafanya kwa kutaka kwake mwenyewe, haikanushi hivyo. Wal ikhtiyariya, na kwamba yeye ana khiari yeye mwenyewe. Wal qudrati alayhi, na uwezo wa kufanya kila kitu. Haikanushi kwamba mja anataka mwenyewe, ana khiari mwenyewe na ana uwezo wa kufanya kile anachokifanya mwenyewe, hayakanushi hivyo. Lianna shar'a alwaqi'i dalani, lianna shar'a walwaqi, na kwani sheria na yayo yanayotokea, dalani, hayo mawili yenye kujulisha, ala ithbati dhalika lahu, kuthibitisha hayo kwake yeye, yani huyu mja inathibitisha kwamba anafanya kwa kutaka kwake yeye mwenyewe. Sheria inathibitisha hivyo na waqi, yani matukio ya insaniyo yanathibitisha hivyo, kwamba yanathibitisha kwamba yanajulisha juu ya hivyo kwamba mja Allah makadirio yake yapo, kila kitu kwa makadirio yake na mashia yake, lakini mja pia anapofanya kitendo anakuwa anafanya na mashia yake katika vitendo vyake na ikhtiyari yake na uwezo wa kufanya. Insha Allah Taala tutakuja kuelezea haya hii sharia na waqi jinsi gani kuonesha kwamba mja yeye ana utashi wake katika hilo na ana uwezo wa kufanya katika hilo na ana ikhtiyari na kuchagua kwake mwenyewe jinsi ya kufanya. Tutakuja kusoma katika darasa ifuatayo insha Allah Taala. Haya tutaelezea biidhnillah tabaraka taala ili yawe wazi haya mambo yakawe wazi kabisa. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.